Mtu mmoja aitwaye Maganiko Nunda mwenye umri wa miaka 42 mkazi wa mtaa wa Bulengahasi, mamlaka ya mji mdogo wa Katoro mkoani Geita, amedaiwa kujiua kwa kunywa sumu kwa kile kinachoelezwa kuwa ni mgogoro baina yake na mkewe Salome Joseph. Kifo cha mtu huyo kiligundulika baada ya mtoto wa marehemu kuingia chumbani kwa baba yake na kumkuta hajitambui, huku mapovu yakimtoka puani na mdomoni, na kando ya mwili wa baba yake kukiwa na vitu vinavyosadikiwa kuwa ni sumu na kikombe kilichokuwa na maji ndani yake. Zaidi na Esther Sumira kutoka Geita.
Akisimulia tukio hilo, mtoto wa marehemu amesema ni muda mrefu baba yake alikuwa ametofautiana na mke wake ambaye alitoweka nyumbani siku 4 zilizopita, na kwamba awali marehemu alikuwa akitishia kujiua ama kuua mmoja wa wanafamilia, na hatimaye adhma ya kujiua ikatimia.
Lakini mlango hakuufunga, ulikuwa umeegeshwa tu. Nikafika nikasukuma mlango. Niliposalimia nikafikisha kama hatua nani safari tatu nasalimia, lakini hakujibu. Nikawa nimeingia chumbani mwake humo kumwangalia, yani mwili wake, yani jasho yani imejaa mwilini, afu yani inatiririka hadi hapo chini hapo, na povu inatoka puani na mdomoni. Sasa kumwangalia, kumbe hali yake ilikuwa sio nzuri.
Kabla ya kuchukua uamuzi wa kujiua, marehemu aliacha ujumbe wa maandishi kuwa mtu yeyote asihusishwe ama kusumbuliwa juu ya kifo chake, kwani ameamua yeye mwenyewe kujiua.
Ndugu zangu na jamii inayonizunguka, nawaomba, nimechoka na manyanyaso ninayoifanyia familia hii yangu, mke pamoja na watoto. Mpaka sasa mama wa watoto wa hii familia hayupo. Ukweli hapa mimi ni kikwazo cha kuisumbua familia sana sana sana. Mke wangu ninachomfanyia imefikia sehemu sasa hata mimi mwenyewe kimeniumiza na sioni tena umuhimu wa kuishi duniani popote pale.
Wamekuwa wanakunywa pombe kwa muda mrefu, sababu hata vijana wanalalamika juu ya unywaji wa pombe wa huyu mzee huyu marehemu huyu. Sasa ndio imefikia hapo. Kwa hiyo familia.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Kwa hiyo tunadhani tu kwamba kuna viashiria vya kudhani kwamba kulikuwa na msuguano ndani ya ndoa yao, japo chanzo na sumu ya aina gani ambayo inadaiwa, kwa sababu tunasema tu kwamba kulikuwa na viashiria vya kwamba amekunywa sumu, lakini bado haijajulikana wazi kwamba ni sumu ya aina gani. Uchunguzi unaendelea ili kuweza kubaini pamoja na mambo mengine aina ya sumu aliyoweza kuitumia ambayo inadaiwa kwamba ndio iliyopelekea kifo chake.
Aidha, shughuli za mazishi tayari zimekwisha fanyika ambazo pia zimehudhuriwa na mke wake Salome Joseph ambaye alifika baada ya kupewa taarifa za kifo cha mumewe. Esther Sumira, Azam News, Geita.